Ana kitaasisi chake. Tunaomba michango mingine ya watu ya kupambana na corona. Kuna mahali fulani walikuwa wanaitisha mradi, tutachangia hivi. Hapana, hii ni vita. Katika michango hii unaweza ukaletewa hata barakoa zenye corona, na hasa kwa sababu trendi yetu inaenda vizuri, na trendi hii inaenda vizuri kutokana na hatua tunazozichukua. Yako mengi tunayoyachukua, mengine wala hatuyatangazi, vya bure vibaya. Na ndio maana nawapongeza sana Wizara ya Afya na watendaji wengine, kwa sababu barakoa sasa hivi zinashonwa hapa hapa na Jeshi la Wananchi inafanya kazi nzuri sana. PPE zinashonwa pale Muhimbili na ni very cheap na very durable. Nilifikiri huu wakati wa fedha zile tulizopewa za Global Fund zitumike kutengeneza vifaa vyetu wenyewe. Kwanza vitajenga ajira, vitacreate ajira, lakini pia tutasave fedha na zitatumika kwa watu wengi. Kwa hiyo niwaombe sana Wizara ya Afya, naibu waziri huko hapa, waziri upo, katibu mkuu mpo, kalisimamieni hili. Na kwa mtu yeyote atakayepewa mavifaa ya kuzuia corona halafu mkayapima yakakuta yana corona, huyo mtu apelekwe kwenye kesi ya jinai, hata ya mauaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo watendaji wajiepushe kupokea pokea, na ndio maana umemwona waziri hapa amezungumza, tunataka hela, tutatengeneza barakoa zetu wenyewe, tutanunua vifaa ambavyo tunajua vimekuwa tested na kwenye maabara yetu na kujua hiki ni kifaa kweli kinachofaa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kwenye hili tuchukue tahadhari kubwa. Korona inashuka chini, inaelekea kuisha, lakini tusije tukapandikiziwa korona kwa uzembe wetu au kwa uzembe wa mtu yoyote. Mtu akitaka kusupply kitu chochote msaada, hatukatai, peleka Wizara ya Afya. Pale kuna wataalamu watafanya assessment ya kile kifaa, kama ni kits zitafaniziwa na ndiyo ipo pale Wizara ya Afya kwa ajili ya kulinda afya zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kalisimamie hili, naibu waziri kalisimamie hili, katibu mkuu kalisimamie hili. Vya dezo vinaua. Tunahitaji misaada na tunawashukuru sana ambao wameamua kutusaidia. Kwa mfano wanaotusaidia kwenye education kama ulivyozungumza Profesa, naomba wafikishie salamu za shukrani nchi ya Canada, European Union na wengine wengi watakao kuwa wanajitolea kwa ajili ya kutusaidia. Lakini kile watakachokuwa wanatusaidia ni lazima tukipangie mikakati ya kuweza kuleta manufaa ya kweli. Na waziri ufikishe shukrani nyingi kwa Global Fund kwa kutoa hizo fedha, zitasaidia kujenga uchumi wetu. Huu ni wakati wa vita kama zilivyo vita nyingine. Ndugu zangu, tumeeleza hali ya ugonjwa huu wa corona imeshuka sana. Jana nilipita Singida, mkoa mzima ulikuwa na wagonjwa watatu, nao wanaonekana tu ni positive, lakini wangeweza wakawa wameondoka. Kwa hiyo wanasubiri tu wapimwe wakawe negative waondoke. Kwa hiyo rate imeshuka sana. Nimetembea kwa gari kutoka mkoa wa Geita mpaka hapa Dodoma, nimecheki watu njiani, watu wanajishughulisha na shughuli zao, wanalima, wanafanya nini, wako very aggressive, na hiki ndicho tunachokitaka kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Sasa kutokana hii hali kwamba inaenda vizuri na Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, tumeamua sisi kama serikali vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Kwa hiyo niwaombe wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha ambayo inahusika sana katika kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Leo ni tarehe 22, si ndio? 21. 21.
Kwa hiyo tuna siku 9. Hizi wizara zinazohusika, Wizara ya Fedha na Wizara ya Elimu na wizara zingine zinazohusika katika hizo vyuo, vijiandae ili hivi vyuo vitakapofunguliwa pasije tena pakawa na kero nyingine. Kama mwanafunzi anastahili kupata mkopo wake, mkopo huu umeshaandaliwa mapema, kwa sababu katika siku 9 kwa wizara ambayo iko very aggressive haiwezi kashindwa kumaliza haya na kufanya maandalizi. Na ndio maana nimetangaza mapema kwamba at least we have 9 days ambazo zitatusaidia katika kujipanga vizuri. Kwa hiyo vyuo vyote, lakini mbali ya vyuo hivyo, vijana waliokuwa form 6 ambao wanajiandaa kwenye mitihani yao nao watarudi kwenye shule zao tarehe 1 mwezi wa 6 2020, na Wizara ya Elimu ipange mikakati ya crash program ili vijana hawa wafanye mtihani wao wa form 6 bila kuharibu trend ya wao kuingia vyuo vikuu kama ilivyokuwa imepangwa. Ugonjwa wa corona usiwacheleweshe vijana hawa, na ndio maana kwa wanafunzi wote wa form 6 waanze masomo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9, mwezi wa 6, samahani. Kwa zile shule zingine za sekondari na shule za msingi tujipe muda kidogo, tuangalie hii fezi ya vyuo, kwa sababu wanachuo ni watu wanaojitambua, ni watu wazima, tofauti na mtoto mdogo wa darasa la kwanza na kadhalika. Tujipe muda, tutaona trend inavyoenda, na wao baadaye tutawapa nafasi kadiri tutakavyokuwa tunaendelea kupambana na ugonjwa huu wa corona. Michezo pia, nafahamu kila mmoja anapenda mchezo, hata wabunge wanaendaga kwenye michezo. Na katika trendi tuliyoiona Lafle, sina uhakika kama kuna mwanamchezo yeyote aliyefariki hapa Tanzania kwa corona. Kwa hiyo kuwa na michezo pia kunasaidia kufight corona. Na michezo iko mingi, kila mmoja na mchezo wake, lakini michezo ni kitu ambacho kinasaidia kupambana. Kwa hiyo nimeamua nayo michezo, kuna ligi daraja la kwanza, ligi la pili na kadhalika, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nayo ianze. Kuna michezo ya majeshi, kuna michezo ya nini. Ni lazima watu wafanye michezo. Sasa taratibu za kushangilia na kuangalia zile zinaweza zikapangwa vizuri na Wizara ya Afya pamoja na wizara husika ya michezo, ili ile observation ya distance ikaendelea kuwepo katika transition period kadiri tunavyoenda, lakini michezo iendelee. Na kuna michezo mingi, hata michezo ya kuigiza, mtu anaweza akaigiza yuko huko yuko huko na kadhalika. Ni lazima tusijilimiti sana, na madaktari wanazungumza herd immunity inaongezeka kama watu mnakuwa kwenye contact. Ukimfungia kutokana na literature tulizosoma kwenye nyumba, siku utakapomtoa immunity yake itakuwa imepungua by 30%. Sasa hata kukutana kutana huku tunajenga immunity, na hii itatusaidia kupambana na magonjwa, si corona tu, hata magonjwa mengine. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 michezo ya ligi hiyo iliyokuwepo na kadhalika iendelee. Lakini pia kuanzia tarehe 27 na 28 mwezi huu tutaanza kuruhusu ndege za watalii kuja Tanzania. Na bahati nzuri wako wengi tu wamebuku. Kuna mashirika mengine yamejaa mpaka karibu mwezi wa 8. Hatuwezi tukaachia opportunity hii kwa kuendelea kujifungia wakati wao wameona mahali pa kuja kustarehe ni huku, na labda utalii mwingine watafanya na huo wa nyungu kama alivyoelezea Mheshimiwa Jafo, nao ni utalii wa aina yake. Kwa hiyo kuanzia tarehe 28, 27, 28 ndege zitakuja kwa ajili ya kutalii.
Na hatutawafungia siku 14, hapana. Akishatoka huko, akishachekiwa hapa temporarily, akamulikwa temperature yake iko below inayokubalika, physically fit, na amelipa hela yake kwa kuja huku, mwache aje. Akitaka kujifukizia akajifukizia na huko huko na polini kule miti mingi tu, na ile mnaweza mkaitoa kama complimentary kwa watalii, itawasaidia pia kuona. Kutalii si kuona wanyama tu, hata kuona mtu anavyoweza kujifukizia na akanywa madawa ya kienyeji na akapona. Na inawezekana hii ikawa sekta nayo mojawapo ya kusaidia watu ambao wamekaa kule wamefungwa kwa miezi.